Naweza kujitambulisha kwa majina, naitwa Jile Asaberias.
Katika kupita pita kwetu Bwana Gilles Asabeas, tumepita tunakuta hapa kuna majenzi mazuri, afu wajenzi wanavaa vitu ambavyo kidogo vinaleta sura nzuri hapa nyumbani. Tunaweza kujua ni kampuni gani hasa ilijenga hii nyumba?
Hii ni kampuni inayoitwa Fico SRL, maana yake Fizi Construction Company.
Manake na wewe ni nani pale?
Mimi ni msimamizi wa Fizi Construction Company hapa tarafani Fizi.
Malengo ya wewe kufungua hii kampuni hapa, una malengo gani haswa?
Malengo ya mimi kufungua hii kampuni hapa tarafani Fizi ni kwa sababu watu wa Ulaya wameshakuliwa sana pesa zao na wameshadanganyiwa sana, na ili kupata mabadiliko tarafani Fizi inabidi tuweke makampuni hapa kwa ajili ya maendeleo ya nyumbani.
Ina maana wewe unaweka hii kampuni kwa sababu ya kulenga tu watu waliokuwa Ulaya, ulengi watu ambao wako hapa.
Nalenga kila mtu anayetaka kujenga, lakini kwetu kuna wanaoleta maendeleo sana sana ni watu wa wapi? Ni watu wa Ulaya.
Kwa nini usitegemee kuleta maendeleo na watu wa hapa mpaka ukaamua kuleta maendeleo na watu wa Ulaya?
Na kwa nini nisitegemee kuleta maendeleo na watu wa hapa? Naleta maendeleo na watu wote, sababu mtu wa Ulaya hawezi akatumika.
Sawa sawa bwana yangu. Katika kupita pita zetu tulisikia kuwa wewe ni mwanabunge na hatujui kinini hasa kimekuingiza katika ubunge, ama ndio kabisa unaanza hii association yako unaileta kwa iwe kabisa chanzo ya kusema uchaguliwe ama vipi? Ni kweli wewe kwanza ni mwanabunge?
Ni kweli mimi ni mgombea tarafani Fizi, sababu ndio nyumbani kwetu. Na hii entreprise sikuileta sababu mimi ni mgombea, hapana. Lakini hii entreprise nimeleta kwa ajili ya maendeleo ya nyumbani.
Umegombea kijimbo ama umegombea kitaifa?
Kijimbo, nimegombea kijimbo hapa nyumbani.
Katika nani gani? Chama gani?
Nimegombea katika chama cha ANC, Alliance des Nationalistes pour un Congo Emergent, yake autorité morale anaitwa Norbert Basengezi Kantitima.
Unaweza kutuambia unalenga sana nini, malengo yako ni gani hapa Fizi mpaka ukaenda kuwa mwanabunge?
Malengo yangu ni amani na maendeleo tarafani Fizi.
Watu wategemee nini kwako?
Wategemee mabadiliko na maendeleo nitakapo kuwa mchaguliwa wa Fizi.
Tunarudi kwa sababu ya Fizi Construction Company. Unalenga nini haswa ama unaambia watu wategemee nini sana kwenye hiyo kampani yako?
Naweza nikaambia watu, kila mtu anayetaka kuwekeza, anayetaka kujenga nyumba tarafani Fizi, anaweza akakuja kubiro zetu kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi juu ya Fizi Construction Company.
Hapo hapo samahani, nilikuwa nishasalika swali ya Shilawadu. Ina maana wewe hapa ni kiongozi wa hiyo Fizi Construction Company na wewe mwenyewe ndio engineer hapa ama kuna maengineer? Maana nakuona hapa uko kwenye kazi.
Hapana, Fizi Construction Company ina watu wengi sana, na tuna waengineer mu electricité, tuko na waengineer mu batima, tuko na waengineer wa mingi sana, kwa sababu Fizi Construction Company ni entreprise yenye inafanya vitu vingi sana, sio ujenzi tu.
Lakini hapa tunakuona peke yako, hatujui kama kuna maengineer hapa.
Kuna wengine wako huko, waengineer ni wengi sana.
Tunaweza pata engineer aliyejenga hii nyumba, maana tunaona ni nyumba kali kabisa nzuri. Maendeleo ya Fizi inakuja vizuri. Tunaweza mpata mtu akaleta plan.
Ndio engineer, ndio yuko.
Tupatie basi jina lake na tumpate kumwona.
Engineer aliyejenga plan ndio huyu hapa hivi.
Mimi naitwa kwa jina la Benjamin Ahadi Fereza.
Benjamin Ahadi Ferez.
Yeah.
Tuambie na wewe ni fundi mmoja wapo na mafundi wa hapa?
Ah, mimi ni engineer.
Engineer. Wewe ndio engineer walituambia.
Yeah. Mimi ndio engineer kabisa.
Oh, karibu tena kaka. Tunaona unavala nguo ya Fizi Construction Company. Hii Fizi Construction Company inaishia hapa hapa Baraka ama inaendelea?
Yeah, no, sio yaishi tu hapa hapa. Iko hapa, iko Uvira, iko Kazimia.
Uvira sehemu gani?
Iko Uvira bafasi banaita Avenue Bakongo.
Kazimia?
Kazimia kule maveni sio hakuna.
Tunataka tutangaze na nyinyi biashara ama tunataka tufanye na nyinyi biashara, tutawapata vipi?
Ah, ukitaka kufanya sasa biashara utafute namba hapa.
Okay.
Ukutafuta namba hapa hivi nadhani mtatupata.
Tutakupata.
Yeah.
Mnaweza mna account Facebook, YouTube, Facebook.
YouTube iko
Jina ya Facebook tunaweza Fiko.
ya ni ile Fico Company. Yeah.
Asante sana engineer. Unaweza tuwapatia magumu ya kazi yako.
Yeah.
Unapata magumu gani unapata kwenye kazi yako?
Yeah, magumu ya kwanza naweza nikasema ni magumu ya sina wafundi. Unafikiriwaga, unaongea, unaambia fundi hiki, labda kusikia mzuri. Sasa kuongea sana mimi ni kitu kinanishinda. Yeah, chengine unakia jikuta na wabosi. Wabosi wanatusumbuaga sana kufatana na hii majengo. Unaweza kuwa mnaongea na bosi, Mmeanza kuongea na bosi, labda anasumbua kipesa, ile kitu kinakuwa kinasumbua sana zaidi.
Nina kaswali fulani hivi ambako kananijia kichwani, lakini nasema sitatoka bila kukuuliza nako.
Yeah.
Niliwahi kuona comedy yako. Sasa sijui kama hii kampuni yenu imebarikiwa, maana kuna wafanya siasa na wewe hivyo hivyo unacheza comedy au ndio ni skendo tu.
No, comedy mimi nafaa comedy. Yeah, nilianza comedy muda mrefu.
Ukaona zilipi bora urutio.
Ah, no, tunafanza yote tu.
Tuambie kama nchi hailipi na sisi tusiingie.
Ah, no, hapana, comedy tunafanza, tunajaribu, tunafanza kila kitu.
Mtazamaji wangu, usidanganyike na ujamaa. Ina maana mambo ya sanaa ilipi nyumbani. Ndio maana ameamua kwenda huko.
Ah, sana kikweli kulipa ile no, kuko ma conditions zinapaswa ku permettre juu ulipiwe, mais tuko na ile kidogo tuko napata ma publicité, mtu anasikia na kazi zake fulani, mimi nataga hivi ya.
Nimegundua katika zile condition wewe uko unazieneza.
Ah, bado siyaeneza yani.
Asante sana.